Tuona wajeshi tu, hatujue ni wa Mai Mai,
Hamkujua ni wa Maimai wa kundi gani?
tujue ni wa Mai Mai tu,
Na labda katika hali ya mateso ambayo mmeyapata yalikuwa ya namna gani?
ya hali ya kukosa chakula, kukosa wakati wa kuikala na kadhalika.
Wao ndo waliwatoa kule mpaka kuwapeleka huko hivyo gisi mlitembea, au na walikuwa na malengo gani?
Kakuku
Kama mna na je, walikuwa wanawatisha vifo, walikuwa wanawapiga nini nini?
kwenye walitufunga ni pale Kilumbi, walitufunga na kutupiga na kututoa mavazi. Hizi nguo tunazo walitupatia wengine, na wewe uliona. Huyu ni huyu
Sasa wakati walikuwa kule na vita, walikuwa wanawaambia wanawawia nini, mko nakosa gani?
aseme kama ni watoto yetu bako banabapiganisha batoto yetu.
Balipeleka vitu gani kule kwenu?
Mingi sana, vitu vyote vya nyumbani, vitu vyote balibeba nazo mamoya balizibeba zimwe
Na kwa upande wa ng'ombe, labda kwa upande kuhusu mifugo yenu ng'ombe, je,
balibeba.
hamkujua idadi ya ng'ombe?
Na hata siwezi jua idadi.
Upande wako wewe, ndani ya familia yako ulipoteza watu ngapi ambao walikufa wakati huo?
Mimi nilikuwa na bibi tu, hakuna mtoto wangu alikufa. Nilikuwa na mtoto mmoja huko kule mbali.
Bibi alifika salama na bibi na wewe?
Sofe tu vitu, mavazi na kadhalika, lakini hakuna mtoto wangu alikufa.
Na wakati waliwakamata waliwakuta wapi? Mwingine au wapi?
Kule mumapori, mupori tulikuwa tunatoka mupori,
Inasemekana kwamba kuna maimai wa Bishake Bishambuke ndo waliwakamata, alafu maimai wa Kibukila, kundi la Kibukila ikaja kuwaokoa.
ni ba Mai Mai
Hizo habari unaweza kufafanua je?
wenyewe walituokoa, kwa sababu tunasema ni Mungu ndio alituokoa, kwa sababu tulikamatwa na ba Mai Mai, tukaona babishambuke na FRD, yaani leta yetu, na bale sawa hao balifanya nguvu zote na bashefu ba ile mwingine. Sijue kusema mtu na garde yake
Kwa hivi mpaka ufike hapa muliona magumu yalikuwa gani na gani zaidi?
ni mengi, siwezi kuyataja kwa sababu balituvua manguo, balitupiga, lakini leo hivi tuko tunakula na kulala, tunategemea tu msaada, kwa sababu kumaliza juma ni hatari, lakini Mungu alifanya maajabu.
Ulifika hapa namna gani? Ilikuwa namna gani?
Ilikuwa siku ya tatu tukasikia masasi Magunga, tukaikala kunyumba, tukaona bamagunga wanafika kwetu, tukabivumu, tukaikala siku ya ine na sie tukakimbia, tukakimbilia mupori.
Kwenu wapi?
Siku ya tano tukasikia masasi mingi sana, tukaingia mupori. Kufika mupori tukaona basoda wanakuya biko wanaenda wanapiga masasi, wakatukutana chini ya lijiwe. Mie kunikamata, mie njo mwenye walikamata wa kwanza, wakaniambia nilete makuta, nikasema sina makuta. Wakaniambia ase nivule shimizi, ase muko makuta, nikavula, hakuna makuta, vula sengere, nikavula, hakuna makuta. Kisha tukaenda, wakaniambia niende mbele, nilikuwa na watoto tatu, nikapanda kufika kule yulu, nikaona wengine watoto yangu nao wanakuya, tukaenda usiku yote tukalala kule Kakuku. Zingine mwingine za tuliendaka tuko tunalala emo mie sizijui. Tukaona tunafika kwa mlima, kufika kwa mlima tulikuwa tushakuwa na askari hawa wenye tuko nabo hapa wa Kongo.
Wa Kongo.
Kufika wakatuleta mtukari, tukaona tunafika huku Baraka. Kufika leo tuko hapa.
Na huko kama tunaenda tunarudia nyuma kidogo kwa kusema waliwakamata, mulikuwa watu bangapi na mulikuwa wapi mpaka bafikie kuwakamata?
Tulikuwa mupori kwa tunafichama, tulikuwa watu ya mingi, bamoya walikufa, wengine tukawacha mule mpori. Sie tulikuwa watu 46 wakwetu Bihungu.
Na katika hali hiyo, je, kuko wenyewe umeona wamepigwa masasi pale pale na macho yako wewe peke uliona au ulisikia?
Niliwaona, niliona wanaume tatu walikufa, walikuwa pembeni yangu hivi,
Ulikufa. Balikufa je?
waliwapiga masasi wakakufa.
Juu ya nini?
Hatuyue na sie tulikuwa barahia tukakimbia, lakini tukaona watu wanakufa, wanakuya wanatukamata mule mpori, wakawapiga masasi wakakufa.
Balikuwa wanasema wanabawia nini? Mko nakosa gani?
Hakuna kosa yenye tulikuwa nayo, sie tuliwaambia kama tuko baraia, hatukukuwa na bunduki, hatukukuwa na chochote, tulikuwa kufichama tu. Tuliona mwingine isha lungula, tukaenda kule kupori.
Ya hawakuwabaka nyinyi kama juu wanamke walikuwa wengi pia, hakuna ubakaji waliwafanyia.
Wanamke walikuwa wengi, siyue kama walibabaka, na tena hatukukuwa tunafichama pori moja.
Na kwa kusema mutoke kule mpaka mufike.